بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، سلم تسليما كثيرا، أما بعد. Tukiendelea na darasa yetu ya kuelezea tukio la Ghadir Khum katika risala Hadithatul Ghadir Haqiqatuha wa Sababuha, risala la tukio la Ghadir Khum, uhakika wake na sababu yake. Tuliona katika jilsa zilizopita katika al-fasl al-awwal ambayo muallifu hafidhahullah ta'ala alieleza taarifu ya Ghadir bi'tibaraini, bi'tibari kalimati Ghadir wa kalimati Khummi, vile vile kuelezea taarifu ya Ghadir bi'tibari kaunihi isman limakani muayyan, na vile vile tukachukua kitu katika al-fasl thani, fasli ya pili, kwa tunaendelea pale ambapo tumekomea. Muallifu hafidhahullah ta'ala anasema almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, dhikru alahadithi alwaridati fi dhalika, kuzitaja hadithi zilizopatikana zilizokuja katika kuelezea tukio hilo, kuzitaja hadithi zilizopatikana zilizokuja katika kulielezea tukio la Ghadir Khum. Qala al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, amesema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, qabla saddihi tilka al-ahaditha, kabla ya kuzileta kwake hizo hadithi. Al-Imam Ibn Kathir katika kitabu chake Al-Bidaya amesema maneno haya kabla ya kuzileta hadithi zote zinazoelezea tukio la Ghadir Khum. Anasema wa nahnu nuridu uyuna ma ruwiya fi dhalika, na sisi tunataja tunaleta uyuna ma ruwiya fi dhalika, dhati ya zile ambazo zimepokelewa katika hilo, zileta hadithi, dhati ya hadithi ambazo zimepokelewa katika kuelezea tukio la Ghadir Khum. Ma'a ilamina annahu la hadha lishia, ma'a ilamina, pamoja na kujua kwetu, ma'a ilamina, pamoja na kujua kwetu, annahu la hadha lishi'ati fihi, na kwamba mambo yalivyo hakuna nafasi kwa mashia ndani ya dalili hizo, ndani ya hadithi hizo, hakuna mashiko. Shia Rafidha hawana nafasi ya kujitetea na kuzifanya kwamba ni hoja hadithi hizi, sawa. Wala mutamassaka lahum, wala hakuna mashiko kwao, hakuna dalili kwao kwamba nao wakazitumia kama vile ni dalili ya kuthibitisha ukhalifa wa Ali bin Abi Talib. Wala dalila, wala hakuna dalili kwa wao katika hadithi hizi, sawa. Lima sanubayinuhu wa nunabbihu alayhi, kwa lile ambalo tutalibainisha na tutazindua juu yake. Lima sanubayinuhu wa nunabbihu alayhi, kwa lile ambalo tutabainisha na tutazindua juu yake. Thumma dhakara al-ahaditha alwaridata fi dhalika, kisha akazitaja muallif rahimahullahu ta'ala hadithi al-Imam Ibn Kathir akazitaja hadithi alwaridata fi dhalika, zilizopokelewa katika hilo, katika kuelezea tukio la Ghadir Khum. Watakallama alaiha, na akazungumza juu yake.
Yani akabainisha juu yake kunako udhaifu wake. Wa ana saadhkuru ba'daha insha Allah ta'ala, na mimi nitazitaja baadhi yake insha Allah ta'ala fi hadha alfasli, katika fasli hii. Waqasamtuha ala qismaini, na nimeigawanya fasli hii juu ya vigawanyo viwili. Alqismu alawwal, qismu ya kwanza, kigawanyo cha kwanza, ma warada fil Yaman, ni zile hadithi zilizopatikana au zilizokuja tukio, anikuelezea matukio ya Yaman. Ma warada fil Yaman ni yale yaliyopatikana katika nchi ya Yaman, matukio yaliyopatikana katika nchi ya Yaman. Wa fihi arba'atu ahadithi, na kuna ndani yake hadithi nne. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza, hadithu Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ni hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, Sa'd bin Malik bin Sinan ibn Shahid. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Ibn Shahid, Sa'd bin Malik ibn Sinan ibn Shahid. Yeye ni sahaba, baba yake ni sahaba. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu. Qala al-Imam al-Bayhaqi rahimahullah fi Dalail an-Nubuwah, amesema al-Imam al-Bayhaqi rahimahullah ta'ala fi Dalail an-Nubuwah, katika ad-Dalail an-Nubuwah, akhbarana Abu al-Husayn Muhammad bin al-Husayn bin Muhammad bin al-Fadl al-Qattan, ametukhabarisha sisi. Akhbarana Abu al-Husayn, ametukhabarisha sisi Abu al-Husayn Muhammad bin al-Husayn bin Muhammad bin al-Fadl al-Qattani bi Baghdad, huko Baghdadi. Ametukhabarisha tukiwa huko Baghdadi. Ambana Abu Sahli, amesema Abu al-Husayn Muhammad bin Husayn bin Muhammad bin Fadl al-Qattani, ambana Abu Sahli, ametukhabarisha sisi Abu Sahli bin Ziyad al-Qattani, ametukhabarisha sisi Abu Sahli bin Ziyad al-Qattani. Hadathana Abu Ishaq, naye amesema ametuhadithia sisi Abu Ishaq Ismail bin Ishaq al-Qadhi. Hadathana Ismail, naye anasema ametuhadithia sisi Ismail bin Abi Uwais, Ismail bin Abi Uwais mtoto wa dada yake Imam Shafi rahimahullahu ta'ala. Qal, amesema hadathani akhi, amenihadithia ndugu yangu kaka yangu, an Suleiman bin Bilal, kutoka kwa Suleiman bin Bilal, an Saad bin Ishaq bin Ka'b, kutoka kwa Saad bin Ishaq bin Ka'b bin Ujra, an ammatihi, kutoka kwa shangazi yake Zainab binti Ka'b bin Ujra, kwa shangazi yake ambaye ni Zainab binti Ka'b bin Ujra, shangazi yake ambaye ni mke wa Abu Sa'id al-Khudri. Ana Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri. Kwa hiyo Zainab binti Ka'b Ujra anapokea kutoka kwa mumewe Abi Sa'id al-Khudri, annahu qala, kwamba yeye Abu Sa'id al-Khudri amesema ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Ali ibn Abi Talib ila al-Yaman, alimtuma Mtume sallallahu alayhi wasallam Ali bin Abi Talib ila al-Yaman, kwenda Yaman. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtuma Ali bin Abi Talib kwenda Yaman. Qala Abu Sa'id, amesema Abu Sa'id, fakuntu fi man kharaja ma'ahu, nikawa mimi fi man, ni katika wale ambao kharaja ma'ahu, ametoka pamoja na yeye. Kunja miguu akhi, mbona unanyosha hivi? Nzuri zaidi ukaa hivyo. Fakuntu, nikawa mimi fi man kharaja ma'ahu, ni katika wale ambao kharaja ma'ahu, ametoka pamoja na yeye.
Ali bin Abi Talib. Falamma akhadha min ibli sadaqa, pindi alipochukua katika ngamia wa ngawira, ngamia wa sadaqa. Falamma akhadha min ibli sadaqa, pindi alipochukua, yani Ali bin Abi Talib alipochukua katika wale ngamia wa sadaqa, ngamia wa ngawira, Ali bin Abi Talib alijigia mwenyewe. Sasa alipojigia mwenyewe, saalnahu, nasi tukamuomba yeye, saalnahu, tukamuomba yeye, an narkaba minha, ya kwamba tupande kwenye hao ngamia. An narkaba minha, tupande kwenye hao ngamia, tuwapande hao ngamia. Tukamuomba kwa kuwa yeye ameshajigeia, basi na sisi tupe tuwapande hao ngamia. Wanuriha ibilana, na tuwastareheshe ngamia wetu. Wanuriha ibilana, na tuwastareheshe ngamia wetu. Kwa nini wastareheshe ngamia wao? Wa kunna qad ra'ayna fi iblina khalala, na tulikuwa sisi tumeona katika ngamia wetu udhaifu. Wale ngamia wao ambao wamekwenda nao wao Yaman walikuwa ni wana udhaifu, wamechoka, hawezi safari tena. Kwa kuna ngamia wengine wamepatikana, basi tupe hao, tuwapande hao wenye nguvu, sawa? Au kwa maana ya kwamba tuwastareheshe ngamia wetu, kwa kuwa ngamia starehe yake ni kubeba mizigo, kwa kule kuwapanda ndio kuwastarehesha kwenyewe. Kuna itamili yote mawili, bali pia kuna itamili ya kwamba wale ngamia walioenda nao wamechoka, wadhaifu, kwa kuna ngamia wengine wamepatikana kule ngawira, tupe hao tuwapande, tuwastareheshe hao ngamia wetu wapunzike, kwani wana udhaifu. Fa aba alaina, akatukatalia sisi Ali bin Abi Talib. Fa aba alaina, akatukatalia. Waqal, na akasema Ali bin Abi Talib, innama lakum fiha sahamun kama lilmuslimin, kwa hakika mambo yalivyo, lakum fiha, mna nyinyi katika hao ngamia au katika hizo ngawira. Innama lakum fiha, kwa hakika mambo yalivyo, mna nyinyi katika hizo ngawira, sahmun, sehemu, fungu, kamali almuslimin, kama walivyo Waislamu wengine. Nyinyi mna fungu lenu kama vile ambavyo watapata Waislamu wengine. Yani msidhani ya kwamba kutoka na mimi tukaja pamoja huku Yaman, basi na nyinyi mtakuwa mna fungu tofauti na Waislamu wengine. Nyinyi fungu lenu mtakaolipata ni mfano wa hao Waislamu wengine watakavyopata. Lakini yeye Ali bin Abi Talib yani katika Ahlul Baiti, yeye ana fungu lake maalum ambalo ni khumusi. Sisi tunaelewa maelezo eh? Sawa. Kwa Ali bin Abi Talib akawakatalia, akawaambia inna lakum fiha, hakika mambo yalivyo, mna nyinyi katika hizo ngawira sahamun, fungu maalum au fungu moja, kamali almuslimina, kama walivyo Waislamu wengine. Qal, akasema Abi Sa'id al-Khudri, falamma faragha Ali, pindi alipomaliza Ali bin Abi Talib, alipomaliza kugawanya sasa mali zile, kugawa khumus, wantalaka min al-Yaman raji'an, na akaondoka kutoka Yaman raji'an, hali yakuwa ni mwenye kurudi. Falamma faragha Ali, pindi alipomaliza Ali bin Abi Talib, wantalaka min al-Yaman, na akaondoka kutoka Yaman raji'an, hali yakuwa ni mwenye kurudi, anarudi Makka sasa kumwahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya ibada ya hija.
Amara alaina insanan, alimpa uongozi juu yetu, alimfanya kuwa amiri juu yetu, insanan, mtu, hakumtaja ni nani, lakini amara alaina insanan, alimpa uamiri, alimpa uongozi, alimfanya kuwa ni amiri juu yetu, insanan, mtu. Wa asraa huwa fa adraka alhajj, na akafanya haraka yeye. Wa asraa huwa, akafanya haraka yeye Ali bin Abi Talib, fa adraka alhajj, akaidiriki hija, akawahi kwenda Makka. Falamma qada hajjatahu, sasa pindi alipomaliza hija yake, falamma qada hajjatahu, pindi alipomaliza hija yake Ali bin Abi Talib ameshaenda Maka, amefanya ibada yake ya hija. Qala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akasema kumwambia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ali bin Abi Talib, irji ila ashabik hatta taqdama alayhi, rudi kwa watu wako. Irji ila ashabika, rudi kwa watu wako, hatta taqdama alayhim, mpaka utangulie kwao. Hatta taqdama alayhim, mpaka utangulie kwa wao, uwatangulie, yani uje hapo ukiwa umewatangulia mbele, unawaongoza wewe, kawapokee walete, ndio ambacho kinakusudiwa hapo. Irji ila ashabik, rudi kwa watu wako, hata taqdama alaihim, mpaka utangulie kwa wao, uwatangulie mbele. Uje hapa ukiwa umewatangulia mbele, unawaongoza, unawaleta hapa, kawapokee watu wako uje nao. Qala Abu Sa'id, akasema Abu Sa'id, anasema Abu Sa'id al-Khudri, waqad kunna sa'alna alladhi istakhlafahu ma kana Ali mana'na iyyahu. Waqad kunna sa'alna alladhi istakhlafahu, na tulikuwa sisi sa'alna, tumemuomba, alladhi, yule ambaye, istakhlafahu, aliyemfanya kuwa khalifa, aliyemfanya kuwa kiongozi, Ali bin Abi Talib. Sisi tukamuomba, ma kana aliyun mana'ana iyahu, yale ambayo alikuwa Ali bin Abi Talib ametunyima yeye. Ali bin Abi Talib aliwaambia, nyinyi mna fungu lenu kama walivyo Waislamu wengine, kwa mtakwenda kupewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapofika huko Maka kwenye ibada ya hija. Ali bin Abi Talib alipoondoka huku nyuma huku, hawa mabwana wakamuomba yule kiongozi aliyepewa madaraka na Ali bin Abi Talib, tupe kwenda. Wanasema waqad kunna sa'alna alladhi istakhlafahu, sisi tulikuwa tumemuomba yule ambaye amemfanya khalifa, amempa uongozi. Ma kana Ali mana'na iyahu, yale ambao kile au kile ambacho alikuwa Ali ametunyima. Fafaala, akafanya yule bwana akaitumia nafasi yake ambaye ni kiongozi, akawapa ngamia, nguo zile watu wakavaa. Sawa. Falamma arafa fi ibli sadaqati, pindi alipojua Ali bin Abi Talib, falamma arafa, pindi alipojua Ali bin Abi Talib, fi ibli sadaqati, katika ngamia wa sadaqa, wale ngamia wa ngawira, annaha qad rukibat, ya kwamba wamepandwa wangamia hawa, wamepandwa hawa. Waraa athara rahkibi, na akaiona athari ya mpandaji, kwamba hapa kuna athari ya mpandaji huyu, hawangamia wamepandwa hawa. Hapa ni pale alipokwenda kuwapokea sasa, akaona hawangamia mbona wamepandwa. Dhamma alladhi amarahu walama, akamsema vibaya Ali bin Abi Talib akamsema vibaya dhamma alladhi amarahu, akamsema vibaya yule ambaye amarahu, amempa uamiri, walamahu, na akamlaumu. Kwa nini umefanya mambo haya? Kwa nini umeagea kile ambacho mimi nimewazuia wasipate mpaka wakagawe na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamsema vibaya sana na akamlaumu. Fakultu, nikasema baada ya hapo sasa, na kule kwenye riwaya nyingine ndio imekuja fa adhhara aljeishu shaqwahu, likadhihirisha jeshi chuki yake. Sasa Ali bin Abi Talib alipomsema vibaya yule bwana na akawaamrisha, zirudisheni hizo nguo, zivueni, zitieni katika mizigo, na hao ngamia waacheni, warudisheni. Jeshi likadhihirisha chuki yake. Sasa katika riwaya hii Abu Saidi anasema fakultu, nikasema kimoyo, anajisemea mwenyewe sasa, ama inna lillahi alayya, kiapo hichi, yani anajilia kiapo yeye mwenyewe, ama inna lillahi alayya, kwa hakika inna lillahi, kuna kwa ajili ya Allah, alayya, juu yangu, kiapo hicho. Ama inna lillahi alayya, ni kwa ajili ya Allah, yani kuna kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yangu. Kuna nini? La in qadimtu almadinata la adhkuranna li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kama nikifika Madina, la adhkuranna li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mimi nitataja, wallahi nitataja, li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala ukhbirannahu, na nitamkhabarisha yeye, ma laqina min alghilbati watadyiq, yale ambayo laqina tumeyapata sisi, tumekumbana nayo sisi, min alghilba, katika ugumu, watadyiqi, na kubanwa. Akala kiapo Abu Sa'id al-Khudri kwamba wallahi la in qadimtu al-Madina, mimi nikifika Madina, la adhkuranna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nitataja haya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ukhbiranna, nitamkhabarisha yeye, ma laqina min al-ghilza, yale ambayo tumeyapata sisi, tumekutana nayo sisi, min al-ghilza, katika ugumu, wa tadyiqi, na kubanwa. Kwamba Ali bin Abi Talib aliwafanyia ususuwavu, aliwabana, akawa anajipendelea yeye peke yake. Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu akala kiapo ya kwamba nikifika Madina nitataja haya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qal, anasema Abu Sa'id al-Khudri, falamma qadimna al-Madinata, pindi tulipofika Madina, falamma qadimna al-Madinata, pindi tulipofika Madina, ghadawtu ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilirauka kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ghadawtu ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilirauka kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani asubuhi na mapema nikaamka kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uridu an af'ala ma kuntu halaftu alayhi, nataka kufanya kile ambacho kuntu halaftu alayhi, nilikuwa nimekiapia juu yake. Uridu an af'ala ma kuntu halaftu alayhi, nataka kufanya kile ambacho nilikuwa nimekiapia juu yake. Falaqitu Aba Bakri, nikakutana na Abu Bakr. Falaqitu Aba Bakri, nikakutana na Abu Bakari, kharijan min indi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hali yakuwa ni mwenye kutoka kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kharijan min indi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hali yakuwa ni mwenye kutoka kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma raani, pindi aliponiona mimi, yani Abu Bakari alipomuona Abu Sa'id al-Khudri. Abu Bakar radhiyallahu anhu alikuwa anatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara anamuona Abu Sa'id al-Khudri naye anakuja. Sasa anasema falamma raani, pindi aliponiona mimi, falamma raani, pindi aliponiona mimi, waqafa ma'i wa rahaba bi, akasimama pamoja na mimi, wa rahaba bi, na akanisalimia, yani marhaban marhaban bik, ya kumsalimia na kumkaribisha. Wa rahaba bi, akanisalimia. Wasaalani wasaaltuhu, akaniuliza mimi nami nikamuuliza yeye, yani hali, kujuliana hali, habari za huko, imekuwaje huko, mko salama vipi nyinyi hapa? Kwa hiyo wasaalani, akaniuliza mimi, wasaaltuhu, nami nikamuuliza yeye. Waqal, akasema Abu Bakar, mata qadimta, umefika lini? Abu Bakar anamuuliza Abu Sa'id, mata qadimta, umefika lini? Fakultu, nikasema qadimtu albariha, nimefika jana. Albariha ni yani al-lailatul madhiya, usiku uliopita, nimefika jana. Qadimtu albariha, nimefika jana mimi. Farajaa ma'i ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akarudi pamoja na mimi mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Farajaa ma'i ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akarudi pamoja na mimi mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadakhala, akaingia Abu Bakar kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqal, akasema hadha Sa'd ibn Malik ibn Shahid, huyu hapa Sa'd bin Malik mtoto wa shahidi. Abu Bakar anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amekuja hapa Sa'd bin Malik ibn Sinan ibn Shahid, mtoto wa shahidi huyu. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idhan lah, mruhusu aingie, idhan lahu, mruhusu aingie. Fadakhaltu, nikaingia. Fahayaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahayaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wahayani, na akanisalimia. Wa aqbala alayya, na akanielekea mimi. Wa aqbala alayya, na akanielekea mimi. Wasaalani an nafsi wa ahli, na akaniuliza kunako nafsi yangu na familia yangu. Wasaalani an nafsi wa ahli, akaniuliza kunako nafsi yangu, ni mimi mwenyewe, ipi hali yako, familia yako. Hao. Wa ahfa almas'ala, na akabembeleza, alaha alayhi, akabembeleza juu yake. Wa ahfa almas'alata, akabembeleza katika kuuliza, ule uulizaji ambao mpaka yule mwenye kuulizwa pia anajihisi kwamba huyu ameshajua nini, kwamba kuna kitu kimetokea huko. Yaani kule kubembeleza katika kuuliza, vipi huko ulikotoka, kwema? Ah, kwema bwana, kabisa kwema, hakuna tatizo, hakuna tatizo kabisa. Yani kule kubembeleza katika kuuliza mpaka yule anayeulizwa pia anajihisi kwamba kwani anajua kwamba kuna tatizo limetokea huko. Ndio wa ahfal mas'alata, Mtume salama akabembeleza katika kuuliza. Faqultu, sasa Abu Saidi akaona bora niseme tu, usije nikaficha hapa, kateremka aya yakaelezwa yote ambayo yametokea huko, bora niseme. Fakultu, nikasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah,